Mambo?
Poa. Samahani mzee. Mfalme anaumwa, amelala kidogo.
Anaumwa?
Ndio mzee.
Mbona jana alikuwa vizuri?
Amesema hataki mtu akumsumbua.
Mtu akumsumbua?
Ndio mzee.
Hebu fungue, nataka kuonana naye.
Hatuwezi tukakubali mzee.
Ama mmejisahau kama nyinyi walinzi? Mimi mtu wa karibu sana mfalme. Hebu fungua hapo. Fanya mchezo kabisa. Ni kweli kabisa mfalme ameugua. Tena ameugua sana kabisa. Sasa mzee Chekesha ameshafika hapa?
Hajafika mzee.
Haya, basi akija mwambie namsubiria huko kwenye kikao huko, nafasi ambapo tunafanyia kikao.
Sawa mzee.
Sawa.
Aseni achane na ule sherehe mkapango. Siwezi weza kia Mungu. Nishampenda na roho yangu yote. Roho yangu ishamdondokea. Siko tayari kumpoteza. Lazima nipoteze maisha yangu na sio kumpoteza. Mwenyezi Mungu anisaidie tu.
Mbona basi malizie venye ulikuwa ndani. Basi mwanaume naye siku mbili mwa nyumba simuoni. Basi njo nini tena banduku? Mi nafaa nini kweli? Siku mbili humu nyumba hamuna chochote. Mbona haiko kawaida yake hata kulala kwa mfalme? Mbona alale kule? Ama siku ile mawazo yake. Hapana. Siku ile mawazo yake ya kutoroka aisha ibana tu aende atoke mwi kijiji aniache bila hata kunilaga bandu. Mungu nisaidie baba.
Ya Ibrahim. Maini hai.
Sorry, kwa nini huwa mnafiki?
Mimi nafanya.
Nataka kujua. Hivi wewe unafiki wako utaishia wapi?
Papa. Unajua kwa nini mimi sikuelewa?
Eh, utakuja kunielewa tu siku moja.
Kivipi? Mimi nakufanya.
Oya. Yaani naona kabisa unanichanganya akili zangu. Yaani unafika hapa kwa sasa, nipo kwenye mawazo kabisa, yaani nipo mbali.
Ah, tuachane utani.
Unajua? Mimi na uchungu moyoni. Yaani wewe rafiki mnafiki kabisa.
Unajua jinsi gani ninavyompenda princess, alafu natembea naye eti urafiki, urafiki, urafiki gani huo? Urafiki wa kinafiki kabisa. Huo sio urafiki wa kinafiki. Acha mambo yako bwana, mimi na uchungu moyoni ase. Usije ukanijirudia siku nyingine, sawa? Yaani mimi kunisogelea sitaki tena.
Malalamiko
Ndiyo mkuu.
kuhusu nini hasa?
Inahusu juu banaimaya ba hapa bako wafika kule wanaita malalamiko eti hapa unyanyasaji ni mwingi sana.
Unyanyasaji.
Shauri Chekecha, hii kabisa ni kweli. Kwa sababu hawa watu wetu ambao wanaona hii swali ya kuchoma choma watu wanakimbia sana kijiji chetu. Hii sasa inaonekana kwenye ICVG kuna wakimbizi wengi ambao wanatoka hapa kwenye mvichaka. Sasa
Na mpaka wanakijiji wanapeleka malalamiko kwa jirani yetu.
ni kweli kabisa. Ila walinzi hawa tena msiwachome. Muache kwanza mpaka tuzungumuze na mfalme.
Ndio mkuu. Ndio mkuu.
Tutajaribu kumuelekeza kwa sababu tuko connected sana kile kijiji cha ICVG.
Ndio mkuu.
Ila muache huru kwa sasa, tutazungumza na mfalme kwa sababu sasa hivi bado anaugua. Akiwa sawa tutaketi naye, tutajaribu kumuelewesha.
Ndio mkuu.
Ila kwa sasa muache.
Ni lazima tujue lengo lao kwa kijiji hiki,
Na lengo lao haitakuwa baya kwa sababu hao ni watu ambao tunaelewana sana.
tusije tukajiletea majaribu.
Ile ni kweli.
Asanteni.
Ila muache huru, vijana mjisikie mko huru.
Asante.
Wapate nafasi nzuri, waketi, wapate chakula, wale.
Ndio mkuu.
Sawa.
Mr. Nice,
Yes, Mzee Chekecha.
inaonekana wanakijiji wana vinyongo sana kwenye roho kwa swala za mfalme wetu huyu.
Ni kweli kabisa. Unajua hapa kabisa kwenye swali kabisa kufanya kitu kidogo unachomwa, watu kabisa wamekitoroka kijiji sana. Tena sana. Unajua yule kijana ambaye tulikamata tu akiwa na meza maji tu na akachomwa.
Kabisa,
Yaani ilikomesha sana watu wengi na haikuonekana vizuri. Ila naamini kwamba tukizungumza na mfalme na tukiunganisha na kwamba ICVG huwa tunasikilizana, atawaachia tu huru, hatujakosea.
hiyo ni kweli.
Ya,
Atakosea na sisi ni washauri wake, atasikia, atasikia.
ni kweli. Acha tujaribu kuona jinsi tukuzungumza naye.
Asante sana. Yeah.
Nimekaribia kabisa.
Ni
Poa.
tunashukuru.
Ndiyo. Leo tu nilikuwa napenda tu nikia nikutembelee tu hapa. Nisha kusitana wabi ya kufanya hizi masiku na pombe yangu haiuziwanake tena. Depo hiyo mkiana wako bamuchome tangia ile wakati tena siuzishake.
Nilipata magumu ya mingi sana mtoto wetu. So unajua mtoto wangu jua maana alikuwa nisaidia kwa mingi sana. Sasa nenda mshamba tunaendana mie naye. Maana kila kitu ilikuwa hai. Miangalia tu ya mfalme anifanyizia kwenda nchoma lugarson wangu lwapata pale.
Banduku. Banduku.
Mungu amsamee. Maana hapa niko na kilonda kure ya mingi.
Ai we banduku, polepole polepole sana rafiki yangu.
Asante.
Na mimi ule mkiana alikuwa ananikunyaka sana pombe. Hizi masiku make siko natumika hata na chikumi. Na leo ninapiga pombe nabakia tu pale pale.
Njeni awashaua.
Nilikuwa pena tu nikie nikuletee tu pole wanduku dadangu.
Unafaa bien mtoto wetu, Mungu akubariki.
Ndiyo. Acha nirudie tu vile kukazi yangu wenyewe.
Sawa, jikaze tu, Mungu atakuletea wengine wa customer.
Ndiyo.
Asante sana kunifariji.
Acha sawa. Acha kwanza nijiendee.
Sawa, ndio mzuri.
Ndiyo.
Mzee Chekecha.
Ndio mfalme Nice.
Mbona nita mfalme?
Yaani acha nikuite mfalme kwa sababu Wewe ndiyo spika wa mfalme kabisa. Na neno ya mfalme wewe ndio unatendeza.
Ndugu yangu, sijui kanichomesha hapa moto ndugu yangu.
Hapana, hapana.
Utakuwa unakosea.
Usijali.
Sawa. Ila usiongeze kuniita hivyo.
Yeah. Asitaongeza ila naangalia picha ya mfalme ni wewe tu.
Asante.
Ndio kabisa.
Ila mimi siye.
Yeah.
Sasa nilikuwa nataka kuzungumza hivi. Hii ufalme wetu inapoelekea
Pabaya kabisa. Pabaya.
pabaya kabisa, kwa sababu unajua kwamba mimi nilipokea vivumishi vya kusema kwamba mke wa mfalme ametoroka.
Hata na mimi nimesikia hiyo neno.
Ametoroka.
Ametoroka kabisa. Sasa kijiji inaelekea wapi?
Inaonekana kijiji kinapoelekea ni pabaya.
Ni lazima tuweze tukanyoroshe kijiji hiki kisisambae.
Sasa kwa siku hizi, kwa sababu mfalme ameugua, ilikuwa naomba kama sisi tubaki tu tukiwa tunaelekeza kijiji vizuri mmoja kabisa.
Kwa mshimamo huyu mmoja. Asanteni. Na turudishe roho na imani ya wanakijiji ya
Ila ni kweli, ila naumwa kabisa, hali yake ni mbovu.
atapona.
Atakuwa vizuri.
Atapona vizuri.
Sasa tujaribu kumwomba Mungu.
Atapona kabisa, ila na mimi ila kuugua kwa mwanadamu ni kawaida. Ni mfalme lakini mwanadamu, usijali.
Ya, sawa.
Ya.
Ila kabisa watu wanasema kwamba hata kabisa akipitia huko.
Naye atauguzwa.
Kugusa kivipi? Ndugu yangu, hiyo neno ukisikilika tu. Ukisikilika.
Hapa tuko sisi kwa sisi. Mimi na wewe. Hakuna watatu.
Hatuache utani. Mambo ya kukuwa nazungumza kisuchusu bwana, tukome.
Asante. Asante.
Siku hizi mimi nachokiona kabisa, yani kama unaelekea tu pasi pazuri hivi, mimi naanza kuwa na tabasamu.
Tabasamu inakuja kwenye roho.
Yeah.
Hata mimi pia. Unajuaje wewe?
Heshima zenu wazee.
Barikiwa. Doris, habari ambazo tumezisikia ni ukweli ama ni uongo?
Habari gani?
Tumesikia vivumishi kwamba mke wa mfalme ametoroka. Vipi, ni ukweli ama?
Ni ukweli.
Ni ukweli?
Ndiyo, Malkia ametoroka.
Ilikuwaje ila kaondoka wewe vile na ujue?
Hata mimi sikujua, ningejua hata mimi ningeondoka naye sababu naogopa.
Mzee Nice. Inaonekana hivi cha kazi. Wanacheza na kazi ya mfalme.
Ni kweli kabisa. Sasa sikia nikwambie, hii kibainika itakula kwako. Unasikia?
Ndiyo na
Na uwe makini.
Unatakiwa uwe makini kabisa hali ya juu. Kwa sababu hii ni uzembe wenu. Inaweza kakuwaje kwamba mtu ambaye mnalinda anatoroka toroka tu hivi kirahisi?
hata mimi sikujua, waliondoka tu na Ashfat, mimi sikufahamu.
Ashfati na kaondoka.
Ndiyo.
Nasikia.